Saa 4 Singida anacheza na Belouizdad. Nitaangalia hiyo mechi.
Pengine
Siwadanganye, nitaangalia hiyo mechi saa 4.
Kwa nini? Kwa nini wakati haikuhusu?
Inanihusu Watanzania wenzetu hao. Yaani kufa kufaana. Mimi nishashinda, ni zamu yangu kwenda kuangalia. Nikimaliza leo, kesho Azam wapo Kongo, nitaangalia. Kwa Mkapa pia kuna mechi nitaangalia. Yaani nitafuatilia hatua kwa hatua. Tumefuzu wanne, hatutaachana kwenye hii safari. Kila mtu tamfuatilia.
Anacheza kwa Mkapa wanajua, lakini wao mchezo ya Azam na
Azam, Simba na Singida. Singida usiku wa leo anacheza na Gusa, achia twende kwao. Nitachukua soda yangu nitaangalia. Kesho Azam, Kongoman Maestro Manyema yupo kule. Saa 10 kwa Mkapa. Hivi saa 10 saa 1?
Saa 10.
Saa 10. Fuatilieni vizuri. Saa 10 ile mechi au saa 1?
Saa 10 wamerudisha nyuma.
Saa 10 eh? Saa 10 kwa Mkapa. Petro de Atletico Luanda wamekuja Dar es Salaam. Na hii mechi naweza nikawahi. Boti kama saa 3 hivi naweza nikawahi nikawashuhudia. Tulienda kule Angola marafiki zetu wale. Nikatazame kuna timu ya Tanzania afu kuna marafiki zetu wa Angola Petro Luanda, tuna tawi letu pia Angola, Luanda Angola.
na kuna tawi kule.
Wamekuja. Unajua Petro wana Brazil pia eh? Wana wa Brazil. Kwa hiyo kama hamjaona Brazil muda mrefu haina shida. Kama hamjaona wa Brazil nendeni kesho kwa Mkapa. Petro de Luanda.
Pengine.
Unajua ukishinda afu ukisubiri wenzako kuna raha.
Ni kweli inna lillahi, lakini haikuanza na kwako.
So walikuwa wanafikiri sisi tunatangulia. Sisi tumetangulia mguu mzuri. Tunawasubiri sasa na wao. Naanza leo sasa nitakuwa yaani wa Tanzania kama muangalii mechi, pitieni kwenye peji yangu. Nitakuwa natoa update kila dakika. Kila dakika natoa update, kila dakika nitakuwa natoa update leo mpaka mechi imalizike. Hili jambo ni jambo la kitaifa ambalo tunalo mpaka mwisho.
Sawa. Ali, kwa ushindi huu wa leo bado kundi lenu mnabaki kuliita la kifo au kuna namna mmebadilisha?
Hili kundi ni la kifo, ni kundi gumu. Je, ni kishai. Kundi la kifo ni kundi gumu. Lakini kauli mbiu yetu tuliwaambia tunakuja hapa Guantanamo. Waarabu wachaguane mmoja wa kwenda na Yanga kwenye hatua ya robo finali. Mmoja huyu kashachechemea leo, tushampiga shoti mechi ijayo na Al Ahly. Saa 1 anacheza Ahly na JS Kabylie.
Utatoa update.
Tunakwenda kuya hiyo sio update, hiyo sitatuhusu sisi, hiyo kimya kimya. Update ni saa 4. Saa 4. Hussein Masanza ana kazi.
Ali, mashabiki wamewatendea haki kiasi gani leo hii?
Bwana, muda umeshakwisha tuwai, lakini.